Najua kuna wengine watasema bwana, best way ya kupata mtaji ni kupitia prop firm. Sawa, ni best way, lakini pia hakikisha pia unakuwa na shughuli nyingine ya kufanya, kwa sababu kama huna shughuli nyingine ya kufanya alafu umepata ka dola 30 au dola 20 au dola 40 ukanunua account labda ya dola 5,000 alafu huna shughuli nyingine yote ya kufanya kuongezea pesa, automatically ile account ya dola 5,000 utaichoma tu, unaona, kwa sababu mwisho wa siku pia mambo ndo yale yale, mtaji unao, lakini huna shughuli nyingine ya kufanya. Unakuwa unajua kabisa hapa nikipoteza tu hapa, yani ndo kila kitu, ndo kila kitu kwangu, nitashindwa kufanya. Kwa hiyo utakuwa una trade kwa uoga, kwa wasiwasi, na mwisho wa siku utajikuta utaanza kutrade kwa viloti vidogo vidogo, lakini itatokea tu siku utajilipua na utaipoteza ile account. Kwa hiyo the best way ni kutafuta kazi, kujinyima, unaona, kujinyima na kuhakikisha unakuwa na shughuli amna amna, yani hata mwisho wa mwezi unakuwa na shughuli ambayo inakupatia hela hata ka 100,000 au 200,000 ambayo unaweza uka solve baadhi ya vipengele vyako sasa kwenye kula na mambo mengine ya kijamii, ili kusudi uweze kuwa safe upande wa trading.